Asante.
Takriban sasa yamesalia masaa kadhaa kabla ya kukabiliana na Tabora United. Mpo hapa Dar es Salaam. Sofa kwa siku kadhaa ambazo mmepata kwa ajili ya maandalizi ya mchezo huo, hali ya wachezaji wako iko vipi?
Tunashukuru Mungu kwamba hali ya wachezaji wote iko sawa tu kwa ajili ya kujiandaa na Kagera United hapo kesho. Siku tulizopata za maandalizi ni kwa mujibu wa utaratibu wa masaa 72 ndio tuliyoyapata, kwa maana ya kutoka mchezo tuliocheza Mbeya hapo juzi mpaka mchezo wa kesho ni takriban masaa 72, na kutoka sasa mpaka kesho saa 8 mchana ni masaa 30 na kitu. Kwa mimi naamini kwa muda tuliopata na safari ambayo tumesafiri, japo hautoshelezi kutokana na jiografia ya nchi yetu kusafiri kilomita zaidi ya 800 uje ucheze mchezo unaofuata ndani ya masaa 72 pia ni changamoto, lakini kwa namna ya timu ilivyo na jiografia ya nchi yetu na wachezaji wetu ambao tumewaandaa, tutaamini tutakabiliana nao Tabora United hapo kesho, sababu malengo ni kupata point 3. Hicho ndio kitu ambacho tunakipambania na kitu ambacho tunakihitaji, na wachezaji wetu tumeandaa kwa ajili ya hilo, kupata point 3 hapo kesho.
Pengine umbali mrefu wa safari na kilomita nyingi imechangia kile ambacho umekiandaa kuwalisha wachezaji wako kujiandaa na mechi hiyo hakijakidhi kwa 100% sofa.
Kwa sababu mimi naamini hakuna maandalizi ndani ya mchezo isipokuwa kuna marekebisho ndani ya mchezo. Tunafanya marekebisho yale ambayo tumefanya makosa katika mchezo uliokwisha ili tusijirudie makosa yale katika mchezo unaofuata. Kwa hiyo makosa tuliyofanya juzi tumefanya marekebisho ili tusiyarejee tena hapo kesho. Kwa hiyo kesho ambapo tutaingia kwa namna tulivyojiandaa na namna kwa muda tuliopata mapumziko.
Mnacheza na Tabora United ambayo inashika nafasi ya 5. Nini hasa unaongea na wachezaji wako kuhakikisha kwamba na wewe unasogea at least kwenye top 5 ya NBC Premier League mpaka sasa hivi?
Vijana wetu tunawaambia wazi tu kwamba ili tuendelee kukaa juu tunahitaji kushinda kila mchezo ambao upo mbele yetu, na hakuna mchezo mwepesi kwenye ligi. Kila mchezo tunaochukulia mchezo mgumu, mchezo muhimu, kwa sababu umuhimu wa yote ni kupata point 3 ili tujiweze kujiweka salama na kutimiza malengo ya jeshi la JKT kwa ujumla. Kwa malengo ya jeshi timu kumaliza katika nafasi tatu katika nafasi 4 za juu. Hicho ndicho ambacho tunakitegemea na ndio malengo yetu. Kwa hiyo kila mchezo ambao tunaucheza sisi tunategemea kufanya hivyo tu, hakuna kinginecho.
Tayari mmeshacheza takriban michezo 6. Tofauti gani hasa unaiona ligi ya msimu huu na ligi ya msimu uliopita, kwa ukiachana na championship ambapo nyinyi pamoja na Tabora United mmetoka huko, kitu ambacho mmekutana nacho katika ligi kuu ndio yalikuwa matarajio yenu ama kuna kitu kimeongezeka zaidi na kile ambacho mlikiacha kabla JKT haikushuka daraja?
Sisi tuliamini kwamba ligi kuu jua ndio ligi kubwa ya nchi, sio? Kwa hiyo ikishakuwa ni ligi kubwa hakuna mechi rahisi. Kila mechi ni mechi ngumu, ni ligi ngumu. Ukishaambiwa ni ligi ni ngumu. Toka tumecheza kwenye championship kwa uzito wake wa championship tukacheza tukaweza kupanda ligi kuu. Sisi tuliamini tunaenda kucheza ligi ngumu. Hatukuamini kuna panda ili kucheza ligi nyepesi, hapana. Tuliamini tunapanda kutoka championship tunakwenda kucheza ligi kuu, tunaenda kukutana na watu machua, watu waliokamilika, watu ambao hawahitaji kupewa nafasi kamili, mtu ambaye anaweza kupata nafasi nusu nafasi na akaitengeneza kuwa nafasi kamili. Kwa hiyo tunahitaji kucheza kwa uangalifu, kwa utulivu mkubwa, kwa nidhamu ya hali ya juu ili tuweze kuwa washindani katika ligi kuu.
Malengo ya JKT ni kumaliza top 4 ikiwezekana. Pengine katika ile top 4 unadhani katika vigogo watatu Simba, Azam na Yanga, nani pale unaweza ukamshusha msimu huu?
Kwa sababu hii ni ligi na sisi malengo yetu ni kumaliza nafasi ya 4. Hicho ndio kitu ambacho sisi tunakipambania. Haijalishi nafasi ya 4 tunaipata juu ya nani, chini ya nani, hiyo sio kitu ambacho sisi tunakilenga. Sisi tumelenga malengo yetu sisi kama JKT Tanzania kwamba timu yetu inatakiwa imalize nafasi ya 4. Na ili tuweze kumaliza nafasi ya 4 inatakiwa tushinde katika kila mchezo ambao upo mbele yetu. Hayo ndio malengo yetu na hiyo ndio kitu ambacho tunakipambania kama timu.
Coach, kwa kumalizia, unadhani katika timu hizo tatu nani anaacha alama zote tatu kwa JKT?
Sisi hatuwezi kusema kwa sababu sisi tunajiandaa mchezo dhidi ya Tabora United.
Ndio.
Kwa hiyo tukizungumza habari yao yanakuwa sio malengo yetu.
Ya mbeleni huko.
Malengo yetu sisi ni kupata alama 3 katika kila mchezo. Haijalishi tunacheza na nani, tunamwangalia mpinzani anakujaje na sisi tunajiandaaje ili kuweza kuchukua alama 3.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wa JKT?
Mashabiki wa JKT Tanzania kwa ujumla wao waiamini, waitegemee timu yao na waitumainie kwamba ina malengo ya kufika nafasi hizo, na tunapambana kwa ajili ya nafasi hizo. Tutaendelea kuwapa furaha na wao wawe karibu na sisi, watusapoti, watushangilie kwa sababu wao ndio wachezaji wa 15, wachezaji wa 12. Hivyo basi watusapoti katika hali zote, wawe pamoja na sisi tuweze kutimiza malengo yetu ya kumaliza nafasi ya 4 mwisho wa msimu.
Kila la heri coach.
Asante.